Kwa kweli kama ambavyo nimesema awali, tunaipongeza Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwa namna ambavyo imejipanga. Tangu hatua za awali ilitupa ushirikiano mkubwa sana. Baada ya kupata fomu zile za uteuzi, tulijipanga kama chama kwenda kutafuta wadhamini, kwa sababu kwa mujibu wa sheria ni wadhamini 200 kwa kila mkoa, kwa maana mikoa 10 ambayo Tanzania bara ni mikoa 8 na Tanzania Zanzibar ni mikoa 2. Ilikuwa ngumu kidogo kwenda kwa wananchi lakini na kupata wadhamini, lakini tulifanikiwa kwa wakati na tukaweza kurejesha fomu pamoja na wadhamini, lakini kulikuwa na vigezo mbalimbali ambavyo vinakamilisha taratibu, kuna kiapo. Na mwaka huu niseme nimeona maboresho makubwa hata mahakamani, kwa maana majaji walitupa ushirikiano mkubwa sana. Wakati mwingine walitupigia simu, unapanga muda wako wa kwenda, hata kama ulikuwa na changamoto unamwambia basi nakuja muda fulani. Kwa hiyo huu ndio ushirikishwaji tunaoutaka, kwa maana kwamba uchaguzi huu upo kwa mujibu wa katiba kwamba ni kila baada ya miaka 5 unafanyika uchaguzi. Kwa hiyo taasisi hizi kama ambavyo nimesema, labda mahakamani na kwingineko ambapo moja kwa moja wanahusiana na mambo ya sheria kukidhi, wakiwa wanafanya mambo kama hivi mwaka huu, tunaona kabisa hata haya malalamiko madogo madogo yatakuwa hayapo. Kwa hiyo mwaka huu nimeona huo utofauti na ni maboresho makubwa. Lakini kipekee kama ambavyo mmeona, baada ya uteuzi tumepata magari ambayo yanatuwezesha kwenda katika maeneo tofauti tofauti, kwa sababu unakuta wakati mwingine unataka kwenda kwa mujibu wa ratiba yako ya kampeni, unataka kwenda maeneo ya vijijini, lakini unakuta una gari ambalo halina uwezo. Kwa hiyo kwa hatua hii tunaamini kabisa tutawafikia wananchi wote na watakwenda kutusikiliza. Na sisi kama chama tunasema kwamba tunaweza kuchaguliwa bila kumchafua mwingine. Mimi kama Saumu, mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niende nikaseme nitawafanyia nini wa Tanzania ili waweze kunichagua. Nisimtukane mwingine ili wao wanione mimi bora, hapana. Kwa hiyo sisi kama chama tunajielekeza kabisa kufanya siasa za kistaarabu na tunaendeleza kauli mbiu ambayo iliasisiwa na Baraza la Vyama vya Siasa, kwa maana ni vyama vyote vya siasa, acha sera ziongee. Na kauli mbiu nyingine ni imarisha demokrasia, tunza amani. Pamoja na kwamba tunaenda kufanya mchakato huu wa kikatiba, lakini tukumbuke ni miezi tu miwili. Baada ya hapo tunaendelea na maisha yetu kama kawaida. Kwa hiyo ni muhimu sana kuendelea kuidumisha hii amani ili haya mambo yaweze kuwa yanakuja kwa vipindi vyake, kwa maana tutamaliza uchaguzi huu, lakini kama ambavyo tunasema mwisho wa uchaguzi ni mwanzo wa uchaguzi mwingine. Sasa hata sisi tutakapomaliza uchaguzi huu tumeona kabisa kama chama kuna haja ya kujipanga vema ili mnapokuja kufika kile kipindi kuna vitu mnakuwa mmevifanya, mmekwenda hatua kubwa zaidi. Kwa hiyo kwa namna ambavyo tumeona katika taasisi hizi maboresho makubwa yamefanyika, na hata chama sisi tutaanza kujipanga mapema zaidi. Lakini tunakwenda kwa wananchi kuomba ridhaa hiyo waweze kutuchagua. Kama ambavyo unajua sera yetu ambayo aliasisi mzee wetu Mheshimiwa John Cheyo, sera ya kuwajaza watu mapesa, ni kwenda kufungua zile fursa za kiuchumi. Kwa maana mtu anapokuwa amelima mazao yake basi kuwe na soko la uhakika. Mtu anapofanya biashara yake kusiwe na vikwazo. Na hii sisi kama chama tunatamani kuwa na Tanzania ya walipa kodi. Yaani mimi kama Mtanzania nijue umuhimu wa kodi yetu, kwamba mimi nikilipa kodi, hii kodi ndio maendeleo yetu. Tusiwe na wale wa kukwepa kodi bila sababu za msingi. Kwa maana ya kwamba tunajua maendeleo yote ni lazima yatokane na kodi za wananchi.
Umekuja kupata baraka kwa mwenyekiti mzee wetu John Cheyo ambaye amekuwa mwenyekiti kwa muda mrefu, umefika hapa. Hili lina tafsiri ipi, lakini pia mnakwenda na kauli mbiu gani? Tunashuhudia wengine mara Oktoba tunatiki, wengine linda kura. Nyinyi kama chama mnakwendaje?
Kwanza sisi tumefika hapa kwa mheshimiwa mwenyekiti wetu kwa sababu kwanza ndiye mlezi wetu, lakini vile vile kupata baraka zake, kwa sababu tunakwenda kwenye kampeni. Yeye kwa sasa hivi hataweza kwenda kwenye kampeni, lakini moyo, masikio na maono yake ni sisi tukafanye vizuri. Kama ambavyo nimesema tangu awali, anatamani tunapokuwa majukwani tukanadi sera zetu. Anatamani tunapokuwa jukwani tuendeleze kuimarisha msingi wa amani, kwa sababu kama ambavyo nimesema tangu awali, tunakwenda kwenye uchaguzi huu kwa sababu nchi yetu ina amani.
Leo ingekuwa kuna vurugu Tanzania, hata huu uchaguzi tusingeuweza kuufanya. Kwa hiyo haya hayakutokea kwa bahati mbaya. Kwa hiyo yeye anatamani kuona kwamba sisi kama wasaidizi wake, kama mgombea ambaye nimetokana na chama chake, kwa yale yote ambayo ameyaasisi ndani ya chama chetu, ambayo sisi tunajivunia kwa popote pale tunapokwenda tunaona matunda yake. Kwa kweli tunatamani sisi pia tunapokwenda tuweze kwenda kufanya yale yote ambayo ni maono yake, kwamba tukanadi sera, lakini matusi ama kejeli ama vitu vyovyote ambavyo sivyo vya msingi tuviepuke. Lakini vile vile kuna maadili ya uchaguzi ya ambayo tumeyasaini kama vyama, kwa sababu hayo ni lazima uyasaini kama mgombea, lakini kama chama. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba sisi tumejipanga kufanya siasa za kistaarabu, tuende tukanadi sera zetu na ilani ya chama chetu, ili wananchi sasa waone tofauti yetu na vyama vingine. Na tunaamini kabisa tunaweza kuchaguliwa bila kumchafua mwingine. Tunaweza kuchaguliwa bila kuongea lugha za dhihaka. Tunaweza kuchaguliwa bila hata kuongea vitu ambavyo ni negative sana. Kwa hiyo tumejipanga kama chama na tunatamani kuona kwamba Saumu anaingia madarakani, tunashika dola. Kwa hiyo ni Saumu na mgombea mwenza, lakini mwisho wa siku pamoja na kwamba ni Saumu lakini ni chama. Kwa hiyo tunatamani hii brandi ambayo imetengenezwa na chama chetu hata sisi tuishikilie vizuri, kwa sababu amani ni kama yai, likiponyoka tu likivunjika tena hapo kwa kweli inakuwa ni hasara kubwa. Kwa hiyo msingi huu na sisi kama wasaidizi, kwa kuwa tumekuwa katika misingi hiyo, tunaona kabisa kwamba hatutakiangusha chama chetu, lakini hatutamwangusha muasisi wa chama chetu Mheshimiwa John Cheyo.
Haya, UDP mna kauli mbiu gani? Kama wengine tunawasikia linda kura ya Oktoba tunatiki, nyinyi hatujaisikia bado, Mheshimiwa Saumu.
Sisi kwanza, kauli yetu mbiu kubwa kwamba amani na utulivu, maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo tunasema tu kwamba pamoja na yote ambayo tunayasema, kubwa kabisa ambalo tunaenda nalo muda wote, tukilala tukiamka, ni kudumisha mazingira ya amani na utulivu. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni kama kauli mbiu yetu kwamba amani na utulivu ndio msingi wa maendeleo yetu.
Asante sana.